Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, tupo kwenye site yetu ya Kinyerezi Mbuyuni kwenye zile apartment. Na kitu ambacho nafanya leo, nafanya decoration ya hizi chrome bomba za pembeni hizi ambazo ni ukingo kwa ajili ya kumpa mtu asiweze kudondoka na nini, lakini pia zinaleta taswira fulani ya tofauti kwenye swala zima la decoration. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa ndio zoezi ambalo naanza nalo, tunaita baluster. Umeona bwana? Accessories ambazo nitakazotumia kwenye hii baluster yangu ni accessories za gold. Umeona bwana, lakini bomba nitatumia bomba ya silver, na kwenye bomba 16 hizi bomba za urembo nitatumia bomba za gold. Kwa hiyo tutakuwa tunapata mixer ya silver na ya gold pamoja na accessories za gold kwenye hii ngazi na kwenye ile baraza kule pembeni na pembeni. Na hapa katikati pia na yenyewe nayo kutakuwa kuna mpaka, kwa sababu hizi ni nyumba mbili tofauti za wapangaji. Kwa hiyo huyu wa huku atakuwa na ngazi yake na huyu wa huku atakuwa ana ngazi yake. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, fanya subscribe, lengo na dhumuni uweze kujionea maajabu ambayo yatakayofanyika hapa kwenye swala zima la balcony, kwa maana ya hizi baluster ambazo nazifunga hapa. Stay na mimi, subscribe kama haujasubscribe. Bwana, tukiachilia mbali swala la hizo chrome hapo kufunga kwenye hiyo ngazi, lakini pia kuna swala zima la kitchen cabinet ambayo naenda kuifunga. Nimechukua hii aluminium ya Formica, ni rangi ya mbao hii, ili kuipa uasilia wa jikoni. Mara nyingi mbao ndo zinakuwa, lakini hii ni aluminium, material ya aluminium kabisa. Umeona bwana. Alafu nina mabo, umeona bwana, nina mabo ambayo ni hii hapa. Zile mabo tumeweka hapa. Nina mabo ambazo ni hizi hapa. Umeona? Yaani hivi vitu ukiangalia vipo separate separate, lakini baadaye tukivi connect pamoja utaelewa nini ambacho tunafanya. Baada ya hapo hii frame tutaongeza frame nyingine. Hii tumechukua tu kama ya nani, lakini tutaongeza nyingine ambapo tunatengeneza kitchen cabinet yetu kwa hapa hivi. Unakuja kukaa kitchen cabinet kwa hapa hivi. Umeona hapa? Lakini hatutokitumia jiko hili, jiko hili tunatumia kupima tu kwa sababu ya mlango wa kule umegoma kufunguka. Kwa hiyo tunataka tufungue mlango wa kule huku tunachukua kipimo ili tuendelee tu na kazi. Kwa hiyo jiko letu litakuja kukaa hapa, jiko letu la aluminium, lakini kwa upande huu mwingine, upande huu hapa mpaka tutakapokuwa tumeweka tiles kesho tutaendelea nao. Kwa hiyo mambo mawili yanafanyika kwa wakati mmoja, lakini vitu vyote viko chini ya Mr House Building Solution.
Chini na wewe. Wewe shikilia.
Wewe ndo haraka sana wewe mzee.
Umeona? Ah, mimi natoboa tu hizi. Natoboa na kuweka hapo na mimi nitachukua wewe toboa. Lete gani, lete gani, lete gani, fanya haraka.
Kwa mimi niondoke kwanza.
Lete tufungue. Subiri.
Ujia kile mtu.
Kofi. Muda huu umeona hapo kwa simple eh? Ila make sure nini ujue? Umeona hichi kichwa hiki hapa hii. Hii screw. Iangalie huku ndani. Ishike hichi hapa. Unaona? Alafu na kitu ujue
Sababu ni
akamsenge. Huko. Umeona hapo kwa msenge?
Sasa
Kakuelekeza sasa hivi mara moja, uelekezi tena sasa hivi nakuelekeza na mbao. Choko.
Tunatimba leo.
Sema hali mwanangu nisikufiche. Yaani wewe hapo sababu una wazo la ufundi. Yaani kwenye hizi kazi wewe uchukui muda. Yaani chapo tu.
sasa kama hivi kuja.
Ushaunga. Ushaunga kote?
Ngoja kwanza nitafute hela.
Eh. Jengo unaichora, sawa? Unaicholea ili upige riveti. Ichokee.
Hiyo unachukua ukutani.
Sio ukutani.
Sio unaibandika. Sina nkio.
Asa rangi yake unayo mashine yake? Hata kama ina rangi, usikubali kuweka kwa rangi.
Ali,
Lete mashine. Ukiweka hivi ndio stop.
mbona uulizi riveti ni nini?
Kwanza si ndio tunaanza jamani, sasa utauliza kila kitu kwa muda huu.
Huyo ndo mwalimu sasa. Utakuwa usikilize kwa makini.
Yaani Nasibu anataka kwamba kila kitu tujue leo leo.
Haiwezekani.
Hapa ndio mimi kijibu nitachoa nini? Hiyo kwenye bahasha hiyo. Hilo sio. Haya
Haruna akakusagizia wewe?
Haruna wewe ndio jibu. Shida nini?
Ndio tuelewe. Uulize fundi.
Na mtu ambaye hapendi njaa njaa zake anayo. 950. Alishusha hata kamzee mwenzangu. Kwa mimi ananiambia nataka umbo.
950 yeye imenyoka. Umerudisha ujue hivi kidogo.
Wapi?
Umerudisha hivi.
Kwani ndio
39 ya Airtel.
Rashidi nisaidie. Hapa. Mengi nikate na chini. Nasema 950. 950. Kubwa babake. Kuja nikipiga bomba zangu 16. Ah. Nini wewe? Mwana mambo. Unaniambiaje? Umeibiwa. Umeibiwa. Hapo tumeshaibiwa mwanangu. Umeibiwa mchana mweupe kabisa. Sogea bwana tajiri aone kwenye kamera, kamera iko huko. Hii nilipo mshahara vizuri. Ana. Mia tena.
Wewe sio basi mbele ya Salumu. Oh, Salumu zako nakwambia sio fundi. Sasa maneno gani haya?
Unamuweza. Yaani hata goma mbili yenyewe unamuweza hivi hali.
Zoezi linaloendelea kwa sasa hivi ni zoezi la kufanya installation ya hizi barusta zetu. Umeona bwana, eh? Hili ndio zoezi linaloendelea kwa sasa. Lengo na dhumuni watu wa tiles wapite, kwa sababu tukitoboa na drill kubwa haya matobo ya chini, pakiwa kuna tiles zinakuwa zinapasuka. Kwa hiyo tunafanya installation kabisa, kwa sababu kuna hivi vyuma ambavyo tunavichomeka, umeona hivi. Kwa hiyo ukiweka tiles inakuwa baadaye ni mtihani. Lakini huku kuna jambo pia ambalo linafanyika kwenye majiko haya. Kwenye majiko tunafanya installation pia ya kitchen cabinet. E bwana, unaweza ukachukulia poa ukaona kinachofanyika ni kitu cha kawaida, lakini kikiisha utakuja kunielewa ni nini ambacho tunafanya. Hii ni chuma ya aluminium ambayo hii ni aluminium kabisa. Tunashauri watu watumie aluminium, frame aluminium, kwa sababu haiozi na jikoni kuna mambo ya maji na nini. Kwa baadaye tunakuja kuweka mabo. Nadhani utaona huu ni mwanzo wa hili jambo. Hii kama hili jiko hili hapa lina kama U fulani. Hapa kuna kitu kitakuja na hivi kwa sababu sehemu ya majiko ni hii hapa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo patadesigniwa, na hili zoezi linatakiwa lifanyike mapema kwa sababu usipofanya sasa hivi maana yake huku utalazimika kuweka tiles. Kwa hiyo tunalazimika kuweka sasa hivi ili budget ya kuweka tiles huku chini iondoke, kwa sababu huku chini ni sehemu ambayo ni patafungwa, kutakuwa kuna milango kwa hapa onekani ni sehemu ya makabati. Kwa mfano kama huku chini kwa hapa ni sehemu ya mabomba, umeona bwana eh? Kwa hiyo tunafanya installation yake kabisa ili watu wa tiles wakija waweze kuanzia hapa na kuendelea juu. Kwa hiyo kuna sehemu ya tiles, hii skirting ya chini yote itakuwa haina tiles. Nadhani mpaka hapo wadau wangu mmenielewa vizuri sana. Kwa hiyo tuendelee kusubscribe ili muweze kujionea muendelezo wa hizi apartment. What next? Nini kita happen baadaye? Muonekano na nini, vitu kama hivyo. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.